Old. The foolish person ati huwaga bado anakuwa mzee. Wacha nikwambie, hiyo ni kiherehere ya maybe kutokuwa na experience ya life. Ukiona saa zote mamako anakuambia kitu, msikize. Ukiona mtu yote mwenye ako juu na umri wako, msikize. Huyo mtu by virtue of being ako old, maybe na 30 years kukuliko, ako na kitu anajua wewe hujui. Anaweza tamka kitu usikie huyo mtu ni kama amekosea, lakini wacha nikwambie kitu, ile kitu anatamka anajua what is saying, na maybe anashawahi kupitia hapo akakosea vibaya sana, kikamramba vibaya sana. Sasa kama vyenye unasikia maybe watu wanaenda interview wanaambiwa ati 28 and above ndio ile interview wale watu wanachukuliwa, or 30 or 35 or kuko na age. Wacha nikwambie kitu, hata katiba yetu imekataa mtoto wa 21, wa below 21 years kukuwa president, sababu kuattain kitambulisho kufika miaka 18 sio kumaanisha uko na experience ya kutosha. Sababu mtu akitoka shule, ushawahi kuona familia yenu ukaona mama yako ni mjinga sana na babako, after kukakaa unaenda ukiwaheshimu vyenye unaona wana, nini vyenye mnaendelea, sababu umeona maisha ile kiherehere ile ulikuwa nayo ukitoka shule, ulikuwa unaona wale watu wengine wote ni wajinga, lakini vyenye kimekuramba umeanza kuwaheshimu. Wacha nikuambie, there are some exposure and experience that comes with age, regardless vyenye huyo mtu unasikia akistama, huyo mtu kuko na mambo mingi sana amepitia, wewe haujapitia. So mimi ile kitu nawaomba you young men, ni ukweli wewe unaongeaga watu wengine na watu wasichana wa watoto wa rika, nini, wanafunzi wa rika yako ama your age mate wanakusikiza, lakini wacha nikuambie, learn to heshimu, learn to respect the seniors. Hao watu kuko na kitu wanajua. Wewe ni ukweli saa hii ndio una grow up, but you are green horn, haujakomaa, haujakuwa mgumu kwa maisha, haujakuwa na kuangalia mambo from another version. Maybe wewe unaangalia tu hivi, lakini huangalii the repercussions, and that is why unaonaga mamako maybe anachapagwa na baba yako na bado ako kule, na wewe unajiuliza, anichape akitaka nini? Ni nini sina? Unafikiria mamako anakaa kwa babako sababu ni mjinga? Ni kiherehere alitone down. So even with you young people, kindly learn to tone down, na usifikirie ati wewe unaweza jua kitu yenye wale wenye wako mbele yako hawajawahi jua. Kama ni kazi, heshimu walio mbele yako. Wacha kushinda ukiita your boss is toxic. Wacha nikwambie, saa hii unaweza afford kuhop hii kazi kwa hii kazi, sababu maybe your bosses unawaita toxic, lakini kuko na siku utajaribu kutafuta hao toxic, sababu hao toxic unawaita nini? Unawaita toxic sababu ya kukuuliza kwa nini haukufanya hivi. Kuko na siku hautakuwa na wakukuuliza, lakini utakuwa unatamani yule mtu mwenye alikuuliza akuje akuulize maswali ndivyo uweze kuwajibika, lakini it will be too late, na hiyo time haitakuwa. Kwa hivyo tuheshimu walio mbele zetu.